Uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye ndiyo mwenye uwezo wa kila kitu. Kama wewe una uwezo, basi Mwenyezi Mungu ni maradufu yake.
Mm, mm, mm.
Tumefahamiana vizuri.
Naam.
Sasa ukirejea katika nguzo ya pili ambayo ndiyo nguzo ya imani, al-imanu bil malaika, kuwaamini malaika, utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na uwezo alionao, pamoja na ukubwa alionao, pamoja na utakasifu alionao, pamoja na ule ukamilifu alionao, lakini amewaumba malaika na akawajalia kuwa na nyadhifa tofauti tofauti, kuwa na kazi tofauti tofauti.
Mm, mm. Subhanahu wa Ta'ala. Mm, mm. Ndio. Mm. Okay. Ndio.
Ndiyo maana kuna malaika ambao kazi yao ni kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitakasa nini?
Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na kuzitakasa sifa zake, kama ambavyo Qur'ani inavyosema, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa.
Mm.
Kumbuka aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuambia malaika kwamba ninataka kumuumba kiumbe anayetokana na udongo ili awe ndiyo kiongozi katika ardhi.
Wa Ta'ala. Mm.
Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Malaika walisemaje? Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, unataka kumweka kiumbe ambaye kazi yake itakuwa ni kumwaga damu na kufanya ufisadi katika ardhi. Wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak, na sisi tunazitakasa sifa zako, tunautakasa ukubwa wako, lakini pia tunakusabihi na kukutaja kila wakati.
Mm. Mm. Mm.
Inakuwaje uwaumbe viumbe wengine?
Mm.
Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo miongoni mwa wadhifa waliopewa malaika ni kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutakasa sifa zake.
Mm. Wa Ta'ala.
Hawana kazi nyingine tofauti ya hiyo.
Mm. Okay.
Lakini wapo ambao kazi yao ni kutoa roho tu.
Mm, mm, mm.
Tumefahamiana vizuri, kama ambavyo Qur'ani pia inavyotuambia wanazi'ati gharqan wanashitati nashta.
Ndio.
Mwenyezi Mungu anaapa kwa malaika ambao walioumbwa kazi yao ni kutoa roho za binadamu kwa nguvu, na wale walioumbwa kwa ajili ya kutoa roho za binadamu kwa upole.
Mm. Mm.
Kwa maana huyu anayefanya maasi, ambaye atakayechukua maasi ndiyo mfumo wa maisha yake, ndiyo dini yake, ina maana wakati wa kutoka roho atatolewa roho yake kwa nguvu kabisa.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Tumefahamiana vizuri.
Mm.
Na huyu anayefanya amali zilizokuwa njema, matendo mazuri, anaishi na watu kwa ihsani, anajitolea, ina maana kwamba hata wakati wa kutoa roho basi kuna malaika ambao huwa wanaitoa roho hii kwa upole.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Tumefahamiana, yani wameumbwa hivyo.
Ndio. Mm.
Lakini pia kuna malaika ambao kazi yao ni kuandika yale matendo anayoyafanya mwanadamu.
Mm.
Sawasawa uwe umeyafanya matendo yaliyokuwa mazuri, utaandikiwa, wanasajili yale matendo mazuri.
Mm. Mm.
Ukiwa umeyafanya mabaya, utaandikiwa yale matendo mabaya uliyokuwa unayafanya, kama ambavyo Qur'ani inavyosema, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna kauli anayoitamka mtu na ikapita katika kinywa chake isipokuwa yupo malaika ambaye tumemuweka, kazi yake ni kusajili yale maneno ambayo yanafanyaje, unayoyatamka.
Mm. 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 Anayotamka.
Tumefahamiana vizuri.
Mhm.
Sasa ukirejea katika nguzo hii ya pili, utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha na kutufundisha namna gani msingi wa idara unavyofanya kazi katika mfumo wa maisha yetu.
Ndio. Wa Ta'ala. Mm. Mm.
Kama hakuna idara, ina maana kwamba mfumo wa maisha utakuwa ni mbaya.
Mm.
Ina maana uwepo wa idara iliyokuwa thabiti ndipo unapopata jamii iliyokuwa na maendeleo mazuri.
Mm.
Tumefahamiana vizuri.
Mhm.
Kufeli kwa idara ndipo unapopata matokeo hasi katika jamii. Utapata uchumi mbovu, utapata mafakiri wengi, utapata dhulma nyingi, utapata rushwa nyingi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Kwa sababu idara imefeli. Ndio maana katika falsafa sisi tunasema kwamba laisa hunaka daulatun faqira bal hunaka ma yusamma alidaratun alfashila. Hakuna nchi au jamii inayoitwa jamii ya watu maskini au mafakiri.
Mm.
Bali kinachotakiwa unapoona jamii ya namna hiyo ni dalili tosha kwamba idara yao haifanyi nini?
Mm. Mm.
Haifanyi kazi, imefeli.
Kazi. Mm. Mm.
Sasa ukirejea katika mfumo huu sasa wa hii nguzo ya pili ya imani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza kuhusu hawa malaika na mfumo wa kiidara, kwamba ili idara iweze kufanya kazi na kugawana yale majukumu ambayo yanayotakiwa, lazima pawe kuna jambo linaloitwa al-ihsa.
Mm. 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 Ndiyo. Mm. Mhm.
Al-ihsa au ti'dadu asukani katika lugha nyingine ya kitaalamu, ndiyo hii unapata maswala ya takwimu sasa ya nini?
Ndiyo.
Ya sensa.
Aha.
Tumeelewana vizuri?
Eh,
Sasa neno ihsa katika Qur'ani limekuja kwa maana ya mahesabu, lakini pia limekuja kwa maana ya nini? Ya sensa. Sasa ili uipate sensa katika Qur'ani ni lazima urejee pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje?
okay. Wataala.
Anasema wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kwamba kila kitu tumefanyaje?
Okay.
Ahsaynahu, tumekidhibiti mahesabu yake, kitaban, kwa kufanyaje? Kwa kuandika na kwa kusajili.
Okay.
Tumefahamiana vizuri? Kwa maana kila jambo sisi tumekwisha lifanyia nini?
Mm.
Tumeisha lifanyia mahesabu.
Mahesabu. Mm.
Kwa maana sasa kwa tafsiri ya leo ndio tunasema tumekwisha lifanyia takwimu na sensa.
Okay. Okay.
Tumefahamiana vizuri?
Mm.
Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje katika Qur'ani katika kulizungumzia hilo neno nini?
La sensa.
Sensa. Anasema inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Tumefahamiana vizuri kwamba hakika sisi ndiyo ambao tunarejesha uhai kwa wale ambao tuliofanyaje, tuliowafisha.
Ndiyo. Tuliwafisha.
Sawa?
Mm.
Lakini pia inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu, na tunayaandika na kuyasajili yale yote ambayo walioyatanguliza, sawa sawa iwe kwa njia ya fikra zao au kwa njia ya maneno yao au kwa njia ya matendo yao yanayofanywa kupitia viungo walivyo navyo.
Okay. Mm. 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 Mm.
Tumefahamiana vizuri?
Ndiyo.
Wa atharahum, lakini pamoja na athari ya yale matendo yote waliokuwa wanayafanya.
Mm.
Tumefahamiana? Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila jambo tumekwisha lifanyia takwimu na kulihifadhi linapotakiwa kufanyaje?
Mm.
Kuwepo.
Okay.
Tumeelewana vizuri?
Mm.
Maana yake nini? Ukija sasa ukaangalia mathalan kupitia hadithi sasa za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anasema katika hadithi yake kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema siku ya Kiyama baada ya kuwa watu wote wamekwisha fanyaje?
Mm. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mm. Wataala.
Wamekwisha fariki, kwamba hakuna mtu.
Mm.
Atasema siku ya Kiyama, atasema enyi waja wangu, amkeni kutoka katika makaburi yenu.
Mm.
Tumefahamiana vizuri?
Mm.
Atawanadia, ya ibadi qumu fi kuburikum, simameni kutoka katika nini? Katika makaburi yenu.
Makaburi yenu.
Baada ya kuwa wamesimama na kukusanyika, atawaambia uhdhuru hujjatakum, leteni sasa hoja zenu. Tumefahamiana vizuri?
Ndiyo.
Lakini wayassiru ajwibatikum, lakini pia mfanyie wepesi, mwepesishe majibu yenu.
Mm.
Tumefahamiana vizuri?
Mm.
Alafu baadaye fa innakum mas'ulun, kwani nyinyi mko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja ataulizwa juu ya yale majukumu aliyokuwa akifanyaje.
Wataala akiyatenda
Kisha baadaye Mwenyezi Mungu atawanadia malaika, atawaambia ya malaikati aqimuhum sufufan, aqimuhum saffan, wasimamisheni sasa na kuwapanga sofa moja hao waja wenu, wakae mstari huu, wakae mstari mmoja.
katika swafu. Mm. Mmoja.
Tumefahamiana vizuri?
Mm.
Wakishakaa mstari mmoja, atawaambia fa innakum muhasabun, ninyi leo ni wenye kuhesabiwa.
Mm.
Tumeelewana vizuri?
Mm.
Sasa maana ya kuhesabiwa pale, kisimamo tutakachosimama pale, kwa maana haliwezi likafanyika jambo lolote mpaka watu wafanyaje?
Wahesabiwa.
Wahesabiwe.
Mm. Mm. Mm.
Tumefahamiana vizuri?
Eh, na.
Baada ya kuhesabiwa kutokana na ile adhabu kali ya watakayokuwa wakiipata kabla ya kuingizwa motoni, wanasema lamannaunahum, kwamba wako ambao watakaotamani sasa Kwamba ni bora kulikoni kusimama pale, ni bora tu waingie wapi?
Mm. Mm.
Waingie motoni moja kwa moja.
Mm.
Sasa ukija ukaangalia vizuri
Naam.
hii nguzo na haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona kabisa kwamba hakuna jambo linaloweza kufanyika katika mpango wowote unaofahamu wewe kama litatengana na hesabu ya sensa.
Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo. Okay.
Na utaratibu huu sio utaratibu wa watu wameumua,
Mm.
au kwa utashi. Mfano kama hivi leo tunaona kwamba rais ndiyo analipigia upatu jambo hili, tukasema kwamba huu ni mpango wa rais kwa maslahi yake binafsi.
Wa watu fulani. Mm. Mm.
Hapana, huu ni mpango kabla yake tayari Uislamu umekwisha elekeza, lakini sisi tulikuwa tufanyaje?
Mm. Mm.
Hatutaki kutimiza wala hatutambui umuhimu wa jambo hili.
Hatutimizi tu ile kwa. Mm.
Ndiyo maana wakati mwingine kwamba zinakuja fikra tofauti tofauti ambazo zinatumiwa na baadhi ya watu wasiosoma.
Mm, mm, mm. Mm.
Mimi nasema hivyo kwamba wasiosoma, aidha wamesoma lakini ukweli wanauficha, na aidha wamesoma lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawafungulia zaidi.
Mm. Eh, eh. Mm. Naam.
Tumefahamiana vizuri?
Ndiyo.
Wamekuwa wakitumia dini kama kigezo cha kukwamisha jambo hili, kwamba hili jambo halifai, hili jambo limeanzishwa na watu wasiokuwa Waislamu, hili jambo lina mpango wa kutuangamiza.
Mm. Mm. Mm, mm, mm. Mm, mm. Mm.
Nadharia ya Uislamu inakataa.
Mm.
Inakataa kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa kulla shay'in ahsaynahu adada, kwamba kila kitu tumekihifadhi na kukidhibiti kwa idadi yake, kwa maana kila jambo lina takwimu yake.
Mm. Mm. Okay.
Tumefahamiana vizuri?
Ndiyo.
Sasa wadhifatul malaika unaendana na haya.
Mm.
Hii nafasi waliopewa malaika, Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo, ana uwezo wa kusema mvua nyesha hapa, dunia nzima ikanyesha kwa pamoja.
Ndiyo. Mm, mm. Ndiyo.
Tumefahamiana vizuri kwamba hapa liwake jua likawaka jua dunia nzima kwa pamoja.
Ndiyo. Ndiyo. Mm.
Lakini kuna malaika special, kazi yao ni kupeleka mvua sehemu fulani.
Ndiyo.